Wote mliopo hapa, mjumbe wa kamati kuu Mama Chatanda, mwenyekiti wa kina mama, ndugu mawaziri, wajumbe wenzangu wa halmashauri kuu ya taifa na viongozi wa chama chetu. Ndugu wananchi, mmekwisha pewa darasa na mimi nina hakika mmeelewa. Kitu ambacho hakijasemwa hapa ndicho nitakachosema, nacho ni siasa inayoambatana na jambo hili, kwa sababu alipokuja Dangote hatukuja kuwahutubia, maana hamkusema. Kama mlisema mnasemea chini chini, lakini hamkusema. Leo kaja mtu anaitwa DP, maneno ni mengi. Sasa nataka kuambia maneno yale yanakotoka. Mnataka kujua yanakotoka? Sasa nitaanzia kwanza kuwapa hadithi. Kuna hadithi ya fisi na mkono wa mtu. Mkono wa mtu, mwananchi anatembea hivi na fisi anafuata, nadhani mkono utafanyaje? Utadondoka. Sasa fisi anashangaa, mbona haudondoki? Huyu anaenda tu hivi hivi, lakini haudondoki. Sasa Mama Samia alichukua mamlaka ya urais miaka 2 na miezi 4. Wako watu waliamini kwamba Mama Samia hawezi kufika mbali, mpeni miezi 6 tu atakuwa amekwisha kabisa, amechoka. Wako watu waliamini kabisa hata mwaka hautaisha. Sasa wamengoja, wanangoja, yupo tu. Alafu nimemsikia mkuu wa mkoa na waziri Yusriji mwenzangu hapa na mama Jenista wanaeleza miradi mingi na pesa nyingi. Mimi nimefanya kazi katika serikali nyingi tu. Ukiondoa serikali ya kwanza ambayo miaka 2 ya kwanza sikuwepo kwa sababu nilikuwa bado mdogo. Lakini awamu ya pili nimeiona tangu mwanzo. Awamu ya tatu sikufanya mle, lakini nimekuwepo na shuhudia. Awamu ya nne nimefanya mle na Jakaya Kikwete. Na wengine wa Mtwara hapa mtanikumbuka kwa sababu mimi ndio nilianzisha ile kitu inaitwa stakabadhi ghalani, nikapambana na wale watu wanaitwa Kangomba. Mnawajua? Watanisamehe maana waliniambia mimi naharibu uchumi, kumbe na utengeneza. Hakuna serikali katika historia yetu imeweza kufanya mambo kwa haraka na kwa gharama kubwa na kwa muda wa miaka 2 isipokuwa ya Samia. Rafiki yangu Magufuli alifanya mambo mengi lakini makubwa. Reli, barabara, lakini Samia anajenga madarasa ambayo zamani mlikuwa mnachanga hela ili kuyajenga, au sio? Bado mnachanga. Anajenga tena kwa maelfu ya madarasa. Na watoto wetu waliokuwa wanaenda kwa zamu kusoma, sasa wote wanaingia wakimaliza darasa la 7 wanaingia kidato cha kwanza. Hayo ameweza. Waliokuwa nadhani atashindwa wanashangaa, anafanyaje huyu tena mwana mama? Mnajua watu wa sisi mfumo dume, hata kuwa mama nalo ni tatizo. Tatizo tena wote tu. Hata rafiki zangu wa Kiislamu wanasema mwanamke hawezi kuwa imamu. Na mimi nawaambia urais sio uimamu. Imamu ana kazi yake inahusiana na mtume na mbingu. Rais anafanya mambo ya duniani hapa. Na haya ya duniani yanaweza kufanywa na mwanaume au yanaweza kufanywa na nani? Na mwanamke. Kinachotakiwa hekima. Sasa nani amewaambia wanawake hawana hekima? Kama ulikuwa unadhani hivyo, kajifunze kwa Samia.
Uone hekima ya mwanamke inavyofanya kazi. Hiyo ndio tatizo letu. Aliachiwa miradi mikubwa sana. Aliachiwa kule Rufiji kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere kutoa umeme. Wakati marehemu Magufuli anafariki lilikuwa 37%. Leo liko 90. Na mwakani umeme ule utawaka kutoka pale. Anaweza hawezi? Ameachiwa reli. Wakati marehemu Mungu anamchukua marehemu Magufuli, reli ilikuwa imefika Morogoro na kipande cha kutoka Morogoro kwenda Makutupora. Leo reli ile na wakandarasi mpaka Kigoma na Mwanza. Kazi anafanya, anasimamia Mama Samia. Anaweza au hawezi? Kuna barabara yenu hapa ya Tandahimba, ya wapi huko Masasi na Mtwara. Naijua sana mimi mtu wa korosho hapa. Ring Road inazunguka katika wilaya hizi. Sasa hivi inaanza kutengenezwa au inawezekana kuna mkandarasi wawili. Sasa anaweza au hawezi? Amefanya mambo mengi, analinda haki za watu. Juzi amepokea taarifa inaonyesha kuwa watu wanaweza kuonewa katika nchi yao, wanaweza kubambikiwa kesi. Ameunda tume, amepokea taarifa ya mambo ya ajabu yanayofanywa na vyombo vyake vyenyewe vya dola, anakemea haya mambo yote yanafanywa na Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini waliokuwa wanafikiri mkono utadondoka wana hasira naye. Sasa ndugu Slaa pale alikuwa anatusomea katiba, anasema ibara ya 8 inasema mamlaka ya serikali yanatoka kwa wananchi, si ndio? Amesema hivyo. Sasa ili Mama Samia akose mamlaka ya serikali, lazima umchonganishe na wenye mamlaka. Na wenye mamlaka hayo ni nani? Wananchi. Kwa hiyo unakuja na uongo, na ndio tumekuja kujibu sisi. Bandari zenu zote kwanza imeuzwa nchi, bandari zote zimeuzwa. Sasa nyinyi na nyinyi mkastuka, na wengine wakakubali, wengine wakanuna. Sasa mimi nawauliza, sasa kama nchi yetu imeuzwa, nyinyi ni watumwa wa nani sasa? Maana ukiwa umo, maana nchi ni ardhi na watu. Ikiuzwa na we umeuzwa, si ndio? Sasa we ni mbuzi unaitwa, sasa we ni mbuzi wa nani? Maana mmeshauzwa. Uongo kabisa wa kutunga, sio uongo wa kutunga. Bandari zote zimeuzwa mwanzoni, tena wakakosea wakasema zimeuzwa kwa miaka 100, tukawapata. Hivi unaweza kuuza leo tena baada ya miaka 100 wakurudishie ulichouza? Akili iko wapi? Sasa sisi tumekuja kujibu uongo, na uongo unafanana na giza. Uhusiano wa giza na mwanga ni mbaya sana, kwa sababu mwanga ukija giza inafanya nini? Tumekuja hapa, kazi yetu kuja kukimbiza giza, ikimbie kabisa uongo. Tunawaambia, wanasema tumeuza. Sisi hatuwezi kuuza bandari, hatuwezi kuuza nchi. Sisi ni Chama cha Mapinduzi, sisi ndio tulidai nchi kutoka kwa wakoloni. Sisi tumepokea mikoba ya TANU na Afro Shirazi, au sio? Tukadai uhuru. Hao wanaosema tumeuza wala hawakuwepo, wala hawana mchango waliotoa katika kuleta uhuru wa nchi hii. Kama kuna nchi kuuzwa, labda ni wao watauza, maana ni mawakala wa mabeberu hawa. Na mabeberu wanasema sisi mmekaa sana, na sisi tunauliza tulipatana tukae mpaka lini? Watuambie, watupe na mkataba kwamba nyinyi mliingia 61, mlitakiwa kutoka mwaka fulani.
Hatukudai nchi hii ili tuishi kidogo. Tulidai ili tujenge nchi kwa kizazi chetu na kizazi vinavyokuja. Kwa anayetuuliza mmekaa sana, tunamwambia nyinyi kwenu huko mbona nyinyi mmekaa sana? Tunakuja hapa kujibu fitna. Tena niwaambie hizi fitna si za nje tu, ziko ndani na waongo wako hapa hapa. Vita ya kiuchumi, adui yako unamjua, unamuona, yuko hapa hapa. Vita za kudai uhuru tulikuwa tunaona wazungu kwa rangi yao, asini hawa wapo, wengine wako sisi, wamekaa kama bundi wanangojea, kumbe wapo nao wanakula kutokana na ufanisi mdogo wa bandari. Sasa nawapelekea ujumbe, jamani, tunajuana alafu tunaheshimiana. Ipeni nafasi nchi isonge mbele, tusitangulize matumbo yetu wenyewe. Wangapi mnaelewa jambo hili? Wangapi wananituma nende niwanong'oneze waache fujo? Hiyo ndio tatizo letu. Hata ungetaka uwe bilionea, siku ukifa tunakuwekea sanda, tunakuweka mwandani, uendi na hela. Acheni Tanzania iendelee. Tumeongozwa na kina Mwalimu Julius Nyerere, tumemzika pale Butiama, hatukumzika na hela. Masikini wa mtu hata hela yenyewe hakuwa nayo, lakini ameacha jina, ameacha nchi yenye umoja, yenye kuheshimika dunia nzima. Hiyo ndiyo thawabu ya binadamu kwa utumishi wa watu. Sasa wanataka kila mwezi tukulipe bilioni, unafanyia nini? Ugali wako bei gani? Wewe ugali wako shilingi ngapi mpaka tukulipe bilioni kila mwezi, bilioni 2? Why? Na kuna watu wengine hawana hata chakula cha siku moja. Tabia mbaya. Sasa tunawaambia Rais Samia anafanya kazi yake kwa weledi. Wanasema bandari imeuzwa. Wanasema sasa, mimi nawauliza, mwaka 2000 kampuni yenye asili ya Hong Kong ilipandishwa bandari pale, inaitwa TICTS. Tena haikuwa inafanya vizuri, lakini imekaa pale mpaka alipokuja Rais Magufuli akaigundua, akasema muipe muda kidogo na masharti, ikishindwa muifukuze. Mwaka 2017. Mwaka 2020 imeonekana haiwezi, imefukuzwa. Wako watu wana uhusiano na TICTS hawataki ifukuzwe. Wanajua haifanyi, lakini wanataka ibaki kwa manufaa yao wao. Tunasema katika jambo la mapinduzi kwa maendeleo ya watu wote, atakufa mtu lakini nchi itabaki. Ndugu wananchi wa Mtwara, wanatuambia bandari zote zimeuzwa. Nyinyi mna bandari hapa Mtwara, nyinyi mmeshaona mnunuzi, na yeye amenunua bila kuona ya kwenu. Ananunuaje? Wamempigia picha. Uongo una mpaka. Hakuna bandari iliyouzwa. Alafu niwaambie, sisi ni Chama cha Mapinduzi, walinzi wa uhuru wa Tanzania. Hatuwezi kuuza bandari. Kuuza bandari ni kuuza mpaka. Bandari yetu ya Mtwara ndio mpaka wetu na India na visiwa vyote vilivyoko baharini kule. Tutauzaje? Sisi tuna akili timamu. Hatuwezi kuuza nchi yetu, hatuwezi kuuza bandari. Lakini amewaeleza Profesa Kitila, wanakuja kufanya biashara. Biashara tutafanya na dunia. Tunashindana na dunia kwa biashara, tutafanya. Tutatimiza masharti yale ambayo yanahitajika kibiashara, tutafanya. Lakini hatuwezi kuuza nchi yetu.
Mimi nayesema na nyinyi, nilishiriki katika kudai uhuru wa nchi hii nikiwa na miaka 13. Mkuchika huyo anajua. Naenda shule, natoka naenda TANU kwenda kuimba na kuwatukana wakoloni wakasirike waondoke. Siwezi kushuhudia nchi yetu ikiuzwa na mimi nikanyamaza. Na hatujafika hapo, wala hakuna Chama cha Mapinduzi kinaweza kuuza, wala haiwezekani akapatikana kiongozi kupitia chama chetu anaweza kuuza Tanzania. Maana sisi tuna dhamana tuliorithi kutoka TANU na Afro Shirazi. Watakaouza labda ni mawakala wa makuadi, ni makuadi wa mabeberu, lakini sio CCM. CCM naijua haiwezi. Sasa unasema unauza bandari, alafu unauliza usalama utakuwaje? Usalama wa bandari na bandari kama mpaka uko mikononi mwa majeshi ya ulinzi na usalama wa Tanzania. Ndiyo, kama jeshi la nchi kavu la Jamhuri ya Muungano linavyolinda mpaka wa nchi kavu, ndivyo jeshi hilo linavyolinda maji na lina idara yake kabisa ya marine. Haliwezi kutetereka kwa jambo hilo. Sisi tuna polisi. Ukienda bandari ya Mtwara pale kuna idara ya polisi, tena inalinda bandari moja, lakini ina mkubwa wa polisi wa bandari ile. Sasa wengine wa serikali imeshaambiwa wanatoza kodi, wanafanya nini, wale wanaendelea. Ndio maana kodi itaongezeka kutoka bilioni 7.1 mpaka 26. Itasaidia kusukuma nchi. Lakini nataka nifupishe kabisa, muda hautoshi. Niwaambie wananchi wa Mtwara, mmekwisha elewa, ungeni mkono Chama cha Mapinduzi, ungeni mkono Samia Suluhu Hassan. Juzi wamekaa kwenye kamati ya chama kimoja cha siasa, wanasema tunaishauri CCM, tunamshauri na Samia avunje mkataba, alete katiba, ndiyo historia yake itabaki. Sisi tunamwambia wale wenye kamati kuu iliyosema hivyo, ushauri wenu tumeupokea, tumeukataa. Na sisi tunaenda kumshauri Samia aungane na sisi katika kuukataa ushauri ule. Hauna maana. Ni kama wanamwambia tumejaribu kukuvuruga lakini tumeshindwa, tunaomba ujitoe mwenyewe. Hatoki mtu na havurugwi mtu. Tumeukataa. Maana kweli wanaotuambia, wanaotushauri ndio wanaotaka kututoa. Sisi lazima tuwe na huruma kweli. Wewe unataka kututoa uingie wewe, alafu wewe ndio unayetushauri. Sasa wewe ushauri tuukubali kweli sisi? Tukataa yote. Wangapi wanatutuma kwenda kuukataa? Baada ya maelezo hayo, nawashukuruni sana, nawatakia kusini kuchere, na kwa kweli kumeanza kucha sana. Tutajenga bandari, tutajenga reli, tuna makaa ya mawe, tuna chuma kule Liganga, mkoa wa Njombe. Vyote vikipita hapa, bandari yetu itakuwa inafanya kazi kwa nguvu sana. Labda ikifika hapo ndio tunaweza kusema nani anaweza kutusaidia kuendesha, sio kumiliki. Wamilikaji watabaki ni wa Makonde na nani na wa Makua wa huku chini ya serikali yao. Baada ya maelezo hayo, asanteni sana na watakieni kila la heri.